Ally Salim, watu wengi walikuwa na mashaka mashaka, sasa itakuwaje na nini na nini, na sisi Ally Salim tumempanga makusudi kabisa kama surprise, kama kuwashtukiza watu, lakini ni lengo la kumkuza zaidi Ally Salim. Na sisi tuliamini ya kwamba Ally Salim ana uwezo wa kudaka hii mechi na asifungwe hata goli moja. Achilia mbali Ally Salim, yani hii mechi hata tungeamua dake Asha Baraka, Yanga walikuwa hana uwezo wa kutufunga. Yaani hakuna striker wa Yanga alikuwa na uwezo wa kutufunga sisi siku ya leo. Hata angedaka nani asingeweza kutufunga. Ally Salim amedaka vizuri, klasi ya ubora wa hali ya juu sana, na huyu ni Tanzania One ajaye. Lazima tujiandae kumpokea Tanzania One ajaye. Tanzania hii kuna magolikipa watatu bora. Wa kwanza ni Aishi Manula, wa pili ni Beno Kakolanya, wa tatu ni Ally Salim. Ally Salim huyu akitoka Simba Sports akienda timu yoyote Tanzania hii ama Afrika Mashariki, Ally Salim anaenda kuwa kipa namba moja. Hakuna kipa yoyote Tanzania hii ana uwezo wa kumweka Ally Salim nje. Ally Salim ana ubora wa hali ya juu sana, ana utulivu wa hali ya juu sana, na hii niwaambie tu wa Tanzania na wanasimba ya kwamba tuanze sasa kujiandaa kumpokea Tanzania One. Simba ndo timu pekee ambayo huwa inamiliki na kutoa kina Tanzania One. Tunaanza na kina Mwameja, wakina Kaseja, wakina Mambo Sasa, wakina Idi Pazi Faza, wote hao ni makipa wa Simba Sports. Na sasa ni wakati wa Ally Salim. Tulieni ndugu zanguni, mtaenjoy mema ya Ally Salim. Ni bonge moja la kipa, ana exposure ya hali ya juu, ana utulivu wa hali ya juu, anajua kuzungumza, anajua kudaka. Yaani kijana hii leo amefanya kazi kubwa iliyotukuka, lakini niseme tu ya kwamba ameweza kudhibiti mishale migumu.
Lakini Kibu Dennis Prosper, wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unasimama kidete.
Swali nimeelewa vile vile. Kibu D, Kibu Dennis, watu wengi walimkatia tamaa, watu wengi walimkatia tamaa. Mimi nikasimama na Kibu D na mashabiki wengine wanaotazama mpira kwa jicho la uwerevu wakasimama na Kibu D. Kibu Dennis Prosper ni mashine ya kusaga na kukoboa. Kibu D, kuna wakati of course kama binadamu unapitia magumu magumu, lakini Kibu Dennis, sheni mic inaonekana, lakini Kibu Dennis ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Hii leo amepeleka Thunderstone, unajua Thunderstone? Radi, amepeleka mashine ya kutosha. Yule kipa wao light angejitusu kuufuata ule mpira, mama yangu, muda huu tulikuwa tunapanga muda wa mazishi, angefia hapa. Tumemaliza bwana? Bado. Asante. Mbona ya moto?
Ya moto itaunguza maiki shehe. Tukushikie.
Haki ya Mungu.
Tukushikie.
Anaweza mwenyewe kaka. Wewe kama umechoka ondoka kaka. Leo bana Yanga wamefuturu mapema kabla ya muda. Sio taarifa mnayo? Hamna taarifa. Kipindi cha pili tushawanywesha mbili. Umeona bwana, hawajielewi, wamechanganyikiwa, wameloa. Nikaona wanaanza kula nyoyo, nikasema wale wanawahi kunywa maji. Hii ndio Simba Sports Club. Usije kichwa kichwa, tutakufanya vibaya. Swali jingine.
Ahmed Ally, dabi ya kwanza kwa mwalimu Robertinho na anashinda tena kwa performance nzuri. Unamzungumziaje mwalimu huyo?
Mwalimu Robertinho, labda nyinyi watu hamjui tu. Mwalimu Robertinho ni mwalimu wa viwango vya juu sana. Ni mwalimu wa klasi ya tofauti sana, hakuna wa kufanana naye. Mwalimu Robertinho hapa Tanzania anafaa kuwa mkufunzi wa makocha. Ni mwalimu ambaye klasi yake iko top sana, ni mwalimu wa mbali mno, ni mwalimu ambaye ana ubora wa hali ya juu sana. Na niliwaambia kama mnakumbuka, kuelekea kwenye hii dabi tuna silaha nne. Moja ya silaha tuliyokuwa nayo ni Robertinho. Mimi na sisi tuliamini ya kwamba chini ya mwalimu Robertinho hakuna ambaye anaweza kutufunga hapa Tanzania. Tumeona hii leo ubora wa hali ya juu, no pressure. Amewaamini wasioaminiwa, hii leo amefanya kazi. Katikati kwenye dabi anamweka Erasto Nyoni. Lineup baada ya kutoka kila mtu akashika roho, inakuwaje? Lakini mmemwona kazi ya Erasto Nyoni hii leo, superb kweli kweli. Ni mkongwe ambaye anazeeka na utamu wake, ana hatari, amewakata maini pale katikati, hawajielewi, wanacheza rafu tu. Akamtoa akamwambia amemaliza kazi, akamwingiza Nasoro Kapama. Nani alitegemea Nasoro Kapama angecheza dabi ya Kariakoo? Lakini ameingia zake pale mtu kutoka Sumbawanga, ana wasiwasi, anachukua, anahamisha upande, anasogeza kule, ameweka, wameloa.
Performance hii unazungumziaje kuelekea mchezo ujao dhidi ya Wydad?
Kwanza tunamalizia kusherekea heshima yetu kurejea mjini. Yaani sasa wana Simba tunaweza tukazungumza Tunaweza tukatamba tunavyoweza, kwa sababu shusheni maiki inaonekane, kwa sababu heshima yetu imerudi. Heshima mnyama ilikuwa, si ndio hivyo jamani eh? Heshima mnyama ilikuwa inapotea, vijana wadogo walikuwa wanachezea sharubu. Kwa hiyo leo tulikuwa ni siku maalum ya kurejesha heshima ya mnyama. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa, wana Simba tunarejea katika ufalme wetu. Yajayo pote ya mbali, lakini heshima ya mnyama imerejea. Tunakwenda kusherehekea hii leo Jumanne, tunaanza maandalizi rasmi ya kumvaa Wydad Casablanca. Huko nako tunakwenda kufanya balaa kubwa. Wana Simba tujiandae, ni tarehe 22 saa 10 kamili jioni insha Allah.
Mashabiki tumeona hii leo wameweza kuja kwa wingi. Unawaambiaje kuelekea mechi inayokuja?
Kumbe bwana Yanga wanaweza kutulia. Nilikuwa najua wana kelele. Baada ya Inonga kupeleka msumari wa kwanza mwi, wakatulia, wakawa wanajipa moyo, litarudi, si washazoea kurudishaga, litarudi litarudi, wanaishi kwa mazoea. Kibu Dennis akapeleka mkwaju wa pili, nikaona wametulia, nikasema kumbe yeye inarudi. Hii ni kama kifo, ikitoka imetoka. Kumbe wanaweza kutulia bana, wakakaa wakatulia kama wanasoma maulidi. Tumewatwisha goli mbili safi. Sasa kilichobaki wana Simba, tujiandae, tutulie, tarehe 22 tuanze maandalizi, twende tukamvae Wydad Casablanca.
Ahmed, mashabiki wamejitokeza kwa wingi leo, vibe lao lilikuwa kubwa, hamasa imekuwa kubwa sana kwenye mchezo wa leo. Zungumza na mashabiki ambao wamesupport team kwenye kipindi ambacho mnaingia kwenye mchezo, matarajio hayakuwa makubwa kama mlichokipata.
Kwanza tunawapongeza na kuwashukuru sana mashabiki wa Simba. Of course wapo wengi ambao walikuwa wanakuja na mashaka mashaka. Nitakuja kufuturu, nitakuja kufuturu, sina saumu. Zile mbili zimenishibisha kaka. Natosha? Ah, bado kaka. Unaumia? Vaa uondoke. Umeona bwana eh? Vumilie. Swali lilikuwa mashabiki. Ya, mashabiki wa Simba tuwapongeze kwa moyo wao wa kujitolea kwa Simba yao, na tuwapongeze vile vile kwa kuweza kuipa support timu yao. Wameweza kuhanikisha na kushangilia mwanzo mwisho, na hatimaye tumepata ushindi. Bila wao hakuna sisi, ni kwa ubora wao ndio ambao umeweza kutupa matokeo haya, na ushindi huu ni zawadi kwao, tunawapa zawadi wao, lakini tunawaambia kwamba tukutane tarehe 22, twende tukaitafute nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika. Sisi malengo yetu ni kucheza ligi mabingwa Afrika, lakini tunasema wazi ya kwamba huwezi kutawala soka la Afrika kama watu wa humu ndani hauwashikishi adabu. Na ili uwe mkubwa, wanasema charity begins at home, kwamba ungwana unaanzia nyumbani, basi hata utemi vile vile unaanzia nyumbani, ubabe vile vile unaanzia nyumbani. Kwa lazima tu hapa nyumbani tuwapelekee watu dozi sana mpaka watuogope. Yani ikifika mahala wakiambiwa bana wanacheza na Simba wanaanza kupata homa, ndicho ambacho tunakitaka. Kwa mfano hii leo ukimwambia Prison wanatakiwa kucheza na Simba, anakimbia anajificha magereza. Ukimwambia Ihefu unatakiwa ukacheza na Simba, anakimbia anajificha kwenye mashamba ya mpunga. Ukimwambia Yanga unatakiwa ucheze na Simba, anakwenda kujificha kwenye yale mabonde ya Jangwani pale kwenye matope yasionekane. Ndicho ambacho tunakihitaji sasa hivi, tuwe na ufalme wetu na ubabe wetu hapa Tanzania.